Hofu ndio inafanya inakuwa vigumu kuleta taifa pamoja. Sasa mtu kama Mheshimiwa Tundu Lissu, nimezungumza BBC, nimezungumza watu wa nyuma, yani tension tunazozipata. Watu kama hawa viongozi wa Chadema na zamani under the Preventive Detention Act wangewekwa huko yakaisha. Hata wasemaji semaji kama mimi unaweza kukuta na wao wanasema na yeye ni mchochezi huyo, swaga weka ndani. Lakini sasa katiba ilipobadilika, vyama vingi vikaja kwa shingo upande, lazima niseme, kwa sababu Mwalimu Nyerere ndiye alishinikiza sana vikaja. Sasa hapa tulipo, unapochukua kiongozi wa chama cha upinzani ukamweka jela ukasema ni muhaini, taifa utaliletaje pamoja? Ninavyoona mimi. Kwa hiyo lazima tujitafakari. Tujitafakari.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, nikiwa nawe ni salama.